Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Soccer Base.
Naitwa Somba, Soka Base ya Dar24 inaenda kunikutanisha na Saidi Juma Makapu na Yahya Mbegu pamoja na miongoni mwa mashabiki wa Yanga tuzungumze kuhusiana na mchezo. Makapu yeye kucheza lakini pia ameutazama mchezo. Yapi anaweza akatuambia? Karibu. Bwana mwanangu vipi?
Kama kawaida mwanangu Somba.
Good good.
Gudi gudi mwanangu.
Kuna kipindi watu walikuwa wanasema oh, Makapu bwana akatoroka kambini haonekani, kipindi cha Ramadhani kile.
Ndio.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nimeenda nyumbani kufunga kidogo.
Oh, ni kweli kwamba Makapu huwezi kucheza mpira ukiwa umefunga.
Nikiwa nimecheza mpira nikiwa nimefunga siwezi kucheza mpira kwa kweli.
Kwa haya mambo kwenye kipengele cha mkataba wako yapo haya?
Kwenye kipengele cha mkataba wangu wakati na saini nilikubaliana nao. Kwa hiyo ulipofika muda wa kipindi cha Ramadhani ikawa hamna shida kwa upande wangu yani.
Sasa ufiti uliupataje baada ya Ramadhani kuisha?
Nilikuwa nafanya mazoezi binafsi mwenyewe, lakini mazoezi binafsi ni tofauti na mazoezi ya timu. Na niliporudi kwenye timu nikawa naendelea na wenzangu taratibu taratibu, basi mpaka sasa hivi ndo bado nipo tunaendelea kupambana.
Wakati unasikia hizi kauli za watu kukuulizia Makapu yuko wapi, Makapu yuko wapi, ulikuwa ukipata picha gani akilini kwako?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa naona kawaida kwa sababu mimi bado nilikuwa nawasiliana na viongozi wangu. Wanajua sehemu niliyokuwepo. Kwa hiyo ikawa hainipi shida kwa maneno ambayo ninasikia.
Tuje kwenye kikosi, wakati mnaanza mlikuwa on top. Kadri siku zilivyokuwa zinasonga mambo yalikuwa tofauti. Kwanza kitu gani kiliwaweka pale?
Kitu kilichotuweka pale ni wachezaji tulikuwa nao wengi wazoefu kwenye ligi, na baadaye watu waliondoka na wengine wakapata injury, ndio ikapelekea tukawa in top.
Sasa baada ya kuanza kudrop siku baada ya siku, siku baada ya siku, management walikuwa wakizungumza yapi na nyinyi?
Management walikuwa wanatupa morali ya kuwa tujizidi kujituma ili turudi katika nafasi yetu tuliyotokea mwanzo. Yeah.
Mmecheza na Yanga, mmepoteza, lakini wewe haukuwepo katika sehemu ya kikosi. Watu walikuwa wakijiuliza ipi sababu ya kutokuonekana tena?
Mimi ni majeruhi, nimeumia kabla siku moja kwenda kwenye mchezo nikapata injury kwenye mazoezi. Kwa hiyo sikujumuisha kwenye kikosi kilichokuwepo.
So far Yanga hii na Yanga iliyopita ina tofauti gani?
Yanga hii na Yanga iliyopita hii imekuwa bora zaidi kuliko ile iliyopita. Hii imekuwa bora, ina wachezaji wazuri, wabunifu, wanaweza kupiga pasi, wanaweza kutengeneza mashambulizi, wanaweza kupossess mpira. Kwa hiyo Yanga hii imekuwa bora zaidi kwa sababu ina wachezaji wazuri zaidi.
Kuna aina ya maisha unayamisi wakati ulipokuwa Yanga na sasa uko Polisi?
Hamna, na maisha ni yale yale tu ambayo ya wachezaji wa mpira tunapitia. Mimi naamini mambo yalikuwepo Yanga na Polisi hapo, kwa hiyo hamna kitu tunachomisi.
So far, upi mkakati wa Saidi Juma Makapu next season? Polisi ama kuna baadhi ya timu zimeshaanza kubisha hodi?
Bado ligi bado haijaisha, mimi bado ni mchezaji wa Polisi, bado ligi haijaisha. Mpaka ligi itapoisha nitajua ni wapi nitaenda au nitaendelea na timu au nitaenda sehemu nyingine. Ligi itapoisha ndo nitajua.
Niambie changamoto ambazo umekumbana nazo katika msimu huu tofauti na msimu uliopita ambapo ulikuwa Yanga, kipi ambacho ulikuwa unakiona kigumu katika msimu huu?
Msimu huu ni kutokana na kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Polisi ni timu ndogo bado. Kwa hiyo kwa upande wa Polisi mechi zinakuwa ngumu, mechi zinakuwa tafu. Yaani mnatumia sana nguvu kuliko huku upande wa Yanga. Ndio changamoto ambazo nilizokutana nazo kwa upande wangu.
Kuna kuwa na tofauti ipi ya maandalizi mnapoenda kucheza labda Polisi na Simba, Polisi na Yanga?
Maandalizi yanakuwa mazuri, maandalizi yanakuwa makubwa, kila mtu anakuwa na morali kucheza mechi kubwa hizi, kwa sababu unajua hizi ndio mechi za kutafuta maisha kwa wachezaji wengine ambao hawajaonekana. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anacheza mazoezi kwa morali, kumuonyesha mwalimu anataka kucheza hizi mechi ili aweze kufanya vizuri, afanikiwe katika maisha yake.
Hivi Makapu, nakuuliza hili swali la kizushi. Mara mwisho kwenda kumuona Gerard Matias Mdamu lini? Nyinyi kama
Mara mwisho kumuona Gerard Matias sisi kama timu ni baada ya mechi na Azam tulioshinda moja. Baada ya mechi ya Azam.
wewe unao bima ya afya sija akatokea yale yale.
Bima afya nayo tumekatiwa wachezaji wote sasa hivi kutokana na yeye alipata matatizo mwenzetu. Kwa hiyo sisi tukatafutiwa, sisi wachezaji wa sasa hivi tumetafutiwa bima ambapo mtu apata injury anaweza akazipata.
Kwa hiyo kama si Gerard Matias kupata lile tukio, msingekuwa na bima ya afya. Ukweli kusema,
Mimi sikuwepo hiyo misimu iliyopita, ila baada ya tukio ndo unaona watu wamekatiwa bima za afya ya.
ila baada ya tukio ndo mkapata. We unadhani hili swala lina afya katika soka mpaka jambo litokee ndo watu mfanye mambo?
Kwa upande wangu hali so zuri kwa upande wangu. Ilikuwa inatakiwa watu wawekatiwe bima za afya mapema sana kabla ya jambo kutokea. Ila baada ya jambo kutokea sio vizuri kwa upande wangu ya.
Bwana, tuambie, tulikuwa tukiona kwenye possession mlikuwa mkimiliki mpira vizuri. Shida ilikuwa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Ilikuwaje?
Ni tuseme ni uzoefu wa wenzetu na kuweza kutuzidi kubana position na kucheza kwa maelekezo zaidi ya mwalimu wao.
Wapo ambao wanakutazama na kukuangalia, kuna vijana wengine pia wanachipukia kama wewe, wanasema mbali na mazoezi ya timu kama timu, Yahya Mbegu anafanya nini mpaka yuko pale kila siku?
Amna, ni mazoezi tu, mazoezi na kujitunza na kumsikiza mwalimu nini anataka.
Kuna nyakati ulishawahi kusema kwamba nikipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari kuna kitu nitakisema. Mashabiki zenu wa Polisi Tanzania, mashabiki wako wanakusikiliza, una lipi la kuambia?
Uendelee kuniombea tu, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta neema.
Uarabuni au hapa hapa Bongo?
Hapa hapa Bongo.
Hapa mnyama.
Inshallah, inshallah hapa Bongo.
Huyu jamaa na mtoto mwanae amemzaa hivi karibuni, amempa jina la Kocha Nabi. Baba Nabi, vipi?
Da, poa vipi blaza?
Gudi gudi.
Da, fresh tu blaza.
Bwana, unajisikiaje ukimwona wajina wa mwanao akiendelea kuwapa furaha Yanga?
Da, najisikia furaha tena sana, amini, na najikuta kabisa nimefanya sahihi kumuita mwanangu jina la ule kocha. Yaani najihisi kabisa sijapotea kumuita mwanangu jina la ule kocha.
Hivi baada ya kufanya mahojiano mimi na wewe mara ya kwanza, yapi matokeo ya watu kukufuata ama mapokeo ya ile interview ilikuwaje?
Matokeo naamini kuna watu kama watatu wanne hivyo wamenifuata namba tofauti tofauti na media tofauti tofauti zimenifuata, wameniambia bwana wewe bwana una story fulani tumeiona. Kwa hiyo sisi tunahitaji tufanye interview na wewe. Nikamwambia si sawa, hakuna tatizo. Ila bado ile nia yangu au yale mazumuni yangu bado sikuyapata kutokana bado nahitaji nikutane na kocha. Kwa hiyo bado ile nia yangu kabisa, furaha yangu yani ni naziri yangu bado sijaimaliza mpaka nikutane na kocha akija kumshika wajina wake, na mimi nitafurahi zaidi na nitajua kwa makweli kama mimi Yanga nimewapa zawadi na zawadi yangu amepokea kwa moyo mmoja, na mimi naye vile vile wamenifurahisha moyo wangu mmoja, na moyo wangu utazidi kuwa kunjuko, lakini moyo wangu utazidi kukunjua. Lakini kama hivi tu ndapoishia tu hivi na hivi, bado sijakutana na kocha kuja kumshika mwanangu, bado nakuwa na ile furaha yangu sijaipatia ufumbuzi. Ila kama light akija kumshika nitafurahi zaidi.
Nyinyi kama wananchi, mna yapi ya kuzungumza baada ya matokeo ya mchezo wa leo kuweza kupata alama tatu dhidi ya Polisi Tanzania?
Kuhusu matokeo leo ya leo, yote kwa yote inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndo kila kitu. Vijana wamepewa nafasi ambayo vijana wengine hatujawahi kupewa nafasi mpaka tangu ligi ilivyoanza. Na mimi wamepewa nafasi, nafasi zao wamezitumia vizuri. Kama yule mtoto Mohamed nani yule namba akavaa jezi na Mohamed Banka yule Zanzibar. Yule mtoto amekanifurahisha tena sana tena leo. Tena kanifurahisha vibaya mno. Bado tupo vizuri yani kiufupi yani. Yaani hata kusema tutoe mchezaji mmoja mmoja kati yetu sisi na wenzetu. Yani sisi wale hatufikii. Kuanzia wa ndani mpaka hatufikii.
Simba Sports. Hawa.
Kuanzia wachezaji wa ndani tutoe mmoja mmoja mpaka wa nje. Sisi bado hawajatufikia.
Kuna mwanaume anaitwa Fili yuko tayari kashasinya.
Blaza, gazeti ambalo lishasomwa lile. Yaani ile ni gazeti wenzao wamesoma saa 3 ya asubuhi, wao wamekuja kusoma saa 5 usiku.
Kwa maana kwamba mzee,
Blaza, picha uioni kusoma hujui ndugu yangu.
bwana Baba Nabi wewe bwana, utatafuta pa kujifichia bwana, ligi ikianza ya msimu ujao.
Wao wanafili.
Maana wanasema mtambo wa mabao wale wanasema wenyewe.
Wanafili. Wanafili. Sina Kambore.
Wanasema kafunga magoli mawili tu.
Huyo Fili ana goli ngapi? Au mimi niwaulize Fili wao umemwona wapi? Fili umemwona kwenye mechi hapa Taifa ndio ambayo umemwona hao Fili.
Sasa ilikuwa
Sisi Kambore na magoli mawili tumeona kaja, tumeona Kaiser Chief hapa. Ila yote kwa tukutane mwakani kwa Mkapa hapa kwa Mkapa.
bwana, wanawaambia nini sasa mashabiki wenzenu wa Yanga kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City?
Mashabiki wote wa Yanga kwanza mimi nawaomba kwa la kwanza kabisa.
Ndio mnaenda kupewa kombe huko.
Sawa, kama kuna uwezekano tuungane sisi mashabiki wote wa Yanga kwanza ndio kule kule Mbeya la kwanza. Tukazidi kutia hamasa. Alafu la pili, wale ambao tusiokuwa na uwezo kama sisi, tukutane Taifa, tukutane pale uwanja wa ndege mapema tu asubuhi, uwanja wa ndege wa kimataifa pale. Tukapokee kombe vizuri. Alafu nimesikia leo asubuhi Manara jinsi alivyosema, sisi kombe letu sisi hatulibebi kwenye nani bwana, kwenye fuso kama nyanya. Kombe sisi tunalibeba kwenye basi.
Liko basi liko bandarini hapa bado kutoka tu. Naamini mpaka kesho basi itaanza kutoka. Kama Real Madrid vile. Sisi kombe tupita nalo kwenye basi, wachezaji hatupite nao kwenye fuso, wachezaji wakakaa juu kama matenga ya nyanya kutoka Morogoro au kutoka Iringa. Ni kitu ambacho hakiwezekani bwana. Sisi mfumo huu sisi hatupo, tushatoka huko. Kama wanaweza waje Jumapili, waje waangalie watu makombe wanatembeza vipi mtaani. Au kombe ya video watu wanapita nalo vipi mtaani. Kombe unaweza kupanda nalo kwenye fuso bwana. Wewe samani ya kombe ulijua wewe?
Kuna watu wanapita na kombe kwenye fuso.
Hujui ndugu yangu watu wanapita na kombe kwenye fuso kutoka Morogoro mpaka Dar. Hujui. Kombe watu namna hii kwenye fuso kama tenganyanya mbele bana. Kombe libebwe hivyo bwana. Sisi watu hiyo sisi tushapita sasa hivi bwana.
Zito hapo.
Waje Jumapili na waomba waje. Hata wavae t-shirt zao za Yaya za Simba zile wazivae, sisi tutawapokea, sisi tuna bifu nao. Huu ni sports. Wao wanakoga koga vyogo vyogo wakija hapa wanatupiga sisi. Hii ni sports, waje wao na mashecha wao ila waone watu kombe jinsi wanavyolipokea.
Shukrani.
Poa poa blaza bwana.
Mimi naitwa Somba, mwenzangu nyuma ya kamera anaitwa Paul Baisa. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Soccer Base.